Na alichokifanya katika haya maandiko yote, unaona alitunza anwani halisi ya Yesu. Ukisoma vipengele alivyoviandika ni summary ya kazi, ni ufupisho wa kazi nzima ambayo Yesu Kristo alikuwa amekuja kuifanya. Ilikuwa ni utambulisho halisi wa Yesu Kristo. Watu wote waliopita katika eneo lile, waliokwenda kusoma kwa lugha zao tatu zilizokuwa zimeandikwa, kila mmoja kwa lugha yake aliweza kuelewa. Pengine kufuatana na yale yote yaliyotokea baada ya kifo chake, waligundua wakasema, huyu alikuwa ni mwana wa Mungu kweli kweli, kwa sababu haya yalikuwa yanamtambulisha. Hiki kilikuwa ni kioneshi cha huyu mtu aliyesulubiwa ni mtu wa namna gani. Juu ya hilo, Pilato alikataa kabisa kubadili chochote, akasema lazima tuweke anwani halisi, anwani ambayo itamtambulisha huyu mtu kama alivyo, kwamba huyu ni Yesu Mnazareti sahihi na ni mfalme wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba anwani tulionayo, anwani sisi tulionayo ni kuhusu Yesu tunayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye hajawahi kupita makaburini? Mtu yeyote ambaye hajawahi kupita makaburini yupo? Ukipita makaburini, si unatoka kabisa pale una taarifa. Watu wanaweka msalaba pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita pale utaona wameandika fulani bin fulani, mwaka alizaliwa hapa na hapa akafariki. Lakini ule msalaba unawaza kwamba unamaanisha nini? Ukiuona unajua ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ule msalaba, kwa mfano ukipita pita kwenye makaburi, unaelewa kabisa haya ni ya watu fulani, haya ni ya watu fulani. Ile ni address, ni anwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kawaida ya anwani ile, kwa kawaida ya anwani ile na kitu ambacho tulikitegemea juu ya anwani ile na kinachotakiwa kuwa kwetu sisi tulio hai tukijiandaa na tukakaa vizuri ni kuweka vizuri anwani ile ikae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hawa watu, huyu mtu aliyelala hapa anaamini juu ya kufufuka. Kwa hiyo yuko hapa lakini anaamini siku moja atafufuka, kwa maana ni Mkristo, na Kristo ambaye ndiye Yesu alikufa na akafufuka. Kwa hiyo hana sababu ya kulala hapa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba wewe ni Mkristo, na Mkristo, Kristo hakufa tu akaishia, alikufa lakini akafufuka. Uelewe anwani uliyo nayo. Tunaposema kwamba sisi ni Wakristo, tofauti yetu na watu wengine ni nini? Ni kwa sababu tunayo hatima, tunalo tumaini. Wengine, mitume wengine hawakuambiwa akishakufa itakuwaje. Wengine walisema kabisa kwamba jamani, mwe mnanikumbuka mimi naenda, lakini mkikumbuka, ukiingia tu kwenye sala, taja jina langu na unitakie heri huko, kwa sababu sina uhakika huko mbele kuna habari gani. Lakini anasema ni mtume na alituma. Sasa huyu aliyemtuma hakumwambia kwamba mwisho kuna taarifa zipi? Hakusema. Aliacha ombwe, yani aliacha nafasi ambayo iko wazi, kaacha maswali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tutunze anwani zetu, tujue kwamba unapoweka ule msalaba umebeba ujumbe. Unaposema mimi ni Mkristo, ndani umebeba taarifa nyingi. Unatakiwa usiwe na mawazo, unatakiwa uwe na tumaini ambalo ni kubwa kuliko vyote, kwamba nijapo kufa muda wowote, hata kama nikilala, bado lipo tumaini la mimi kuinuka siku za mbeleni. Siku huyu mfalme ninayemwamini, huyu Kristo ambaye ndiye Yesu aliyekuja kuwaokoa watu na dhambi zao, aliyekuja kututenga na kutuweka mbali na uonevu wa dhambi, akarudisha ufalme tuliokuwa tumeupoteza kwa Adamu baada ya dhambi kuingia. Siku atakapodhihirishwa, mimi nitasimama na nitasonga, itakuwa ni furaha ya milele ambayo haitoweza kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo tumaini ambalo sisi tunalo, ambalo tuna wajibu wa kutunza address, tuna wajibu wa kutunza anwani tunayoiweka katika taarifa zetu. Haitoshi tu kuweka msalaba juu ya jambo au juu ya kaburi kama haina maana halisi ya kwamba huyu mtu atafufuka siku zitakapofika za kufufuka kwake. Tofauti na hapo ni haina tofauti, ni bora tu ungeweka hata jiwe, lakini zipo address ambazo zimepotoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu misalaba ipo, lakini kwa hakika misalaba inasoma kwamba yeye aliyekuwa akijifanya kuwa Mkristo, kwamba huyu ni fulani bini fulani, alizaliwa hapa na hapa akafariki siku hii, aliyekuwa akijifanya kuwa Mkristo. Hivyo ndivyo anwani baadhi zinavyosomeka, kwa sababu watu wamejifanya kuwa, lakini hawako vile wanavyotakiwa kuwa. Hilo ni tatizo ambalo watu tumeshindwa kutunza address zetu, tumeshindwa kutunza anwani tuliyo nayo, kwamba tumaini letu tofauti na watu wengine ni kwamba sisi tunatumaini tutalala kama wanavyokufa watu wengine. Pengine mtu utaonekana umekufa umelala, lakini tumaini lako lililo kuu na anwani yako iliyo kuu ni kwamba wewe unalo tumaini la kufufuka, unayo maisha mengine baada ya kifo. Hili neno la ufalme lilikuwa ni mtihani mkubwa sana hata kwa wanafunzi wa Yesu. Nilikuwa wakati naandaa somo langu hili, nilikuwa na mawazo yanayokinzana, nikawa na somo lingine ambalo linazunguka akilini kwamba wako wapi wale thenashara. Nikawaza nikasema, hata kama sisi ni watu wa kawaida, ukiangalia wakati Yesu anasulubiwa anakufa, utaona maandiko yanamtaja, walikuwepo wale wamama waliokuwa wako pamoja na Yesu, lakini wale wamama wote hawako ndani ya wale thenashara, wale 12 hawamo. Wale wengine akina Petro ambao walikuwa karibu naye katika kila hatua hawaonekani maeneo yale, hawataji kwamba walikuwepo. Ipo sehemu ambayo inaonekana Yesu akimuuliza, akimwambia Yohana kwamba Yohana alikuwepo, anamwambia Maria kwamba, anamwambia Yohana kwamba amwangalie mamao na mama mtazame mwanao. Ile inaonyesha hivyo, lakini inaonekana kama vile wale watu walikimbia, hawakuwepo maeneo ya karibu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najiuliza, wako wapi hawa thenashara? Wewe una mwalimu, mtu ambaye tangia ameanza kazi mlikuwa upande wake, amekufa msalabani, lakini fuatilia maandiko, walioenda kuomba hata kumzika ni wanafunzi wengine ambao ndani ya wale 12 hawakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii Yohana hapo, Yohana 19:38 na 42. Yohana 19:38 na 42. 19:38 na 42. Hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi. Kwenye mabano. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu Yusufu wa Arimathaya naye ni mwanafunzi wa Yesu, kwenye mabano wamesema lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi. Alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wa Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akaondoa mwili wake. Akaenda Nikodemu naye, kwenye mabano, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane, udi yapata latili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi wale 12? Hawa waliokuwa wanajificha hapo kabla ndio walioenda kuchukua mwili wa Bwana Yesu pale juu. Akina Petro nao wakaingia mitini, sababu sasa ni muda wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Ninachotaka kukuonesha ni kwamba kulikuwa bado kuna shida mahala. Walikuwa wapi wale thenashara? Mwalimu, mtu ambaye wamekuwa naye miaka yote, miujiza yote aliyoifanya walikuwa wanaona. Hawa wajamaa wao walikuwa wanafuatilia kwenye TV, pengine wanasikia tu kwamba mheshimiwa yuko sehemu fulani. Hatusomi kwamba Yusufu alikuwa miongoni mwa wale 12, lakini hapa maandiko yanasema naye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri.
Isipokuwa hapa mwishoni, unaona wao ndio walioenda kutoa mwili wa Yesu pale msalabani. Pamoja na kwamba katikati ya siku zote walikuwa waoga, lakini siku ile walienda kutoa mwili wa Yesu pale msalabani. Ninachotaka kukuleta, nataka kukuleta kwenye andiko moja ambalo liko hapa, ambalo ndilo nitakalokwenda kumalizia nalo, kwamba pamoja na mazingira yote tunayoyapitia, pamoja na wokovu wetu, naomba tusome ile Matendo ya Mitume 1:8 na 9 ili niweze kuunganisha na siku yetu ambayo ni siku yetu ya maana na ya muhimu kwetu kukumbuka. Matendo 1 ile 8 mstari wa kwanza. No. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, maandiko yanasema, lakini naomba nianzie 6 tafadhali mpaka hapo nitakapoishia. Naomba nianzie Matendo ya Mitume 1 mstari wa 6 mpaka hapo nitakapoishia, kulingana na ujumbe ninaotaka watu wausikie. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa na wingu likampokea kutoka machoni pao. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na mimi utagundua hawa waliokuwa wanaleta hili swali la ufalme walikuwa kina nani? Utaelewa. Kama unasoma maandiko utaelewa wakati Yesu anapaa alikuwa na akina nani? Akina Peter. Si ajabu mioyoni mwao walikuwa wanawaza kwamba huyu akiwa mfalme tu yamkini nikawa waziri mkuu. Si ajabu walikuwa na mawazo fulani kwamba huyu akiwa mfalme mimi yamkini nikawa fulani. Kwa hiyo alipofufuka katika siku ile ya 40, wakati anaelekea kupaa, yuko na wanafunzi wake baadhi aliyokuwa amewachagua, wakampiga swali tena la ufalme kwamba mzee, sasa umekufa, umeshinda kwa kweli, unajua wewe umekuwa mwanadamu wa kwanza kufufuka, ukafa kabisa, ukapigwa fimbo zile zote, ukalala msalaba, ukafa, ukaangikwa msalabani, tukakuzika, tukaona, lakini ukafufuka. Je, sasa huoni kwamba huu ni wakati sahihi wa kuwarudishia wana wa Israeli mfalme? Bwana Yesu asifiwe. Bado wanataka ufalme kwa sababu mawazo yao na mitazamo yao walikuwa wanaona Warumi ndilo tatizo, walikuwa wanaona viongozi ndio tatizo la maisha waliokuwa nayo, ndilo tatizo la hali yoyote ile waliokuwa nayo. Kwa hiyo walikuwa wanamtafuta mfalme ambaye alitakiwa aje kuwatoa katika minyororo ile waliokuwa wamefungwa ya viongozi na nini. Lakini kumbe Yesu alikuja kwa namna nyingine. Yesu alikuwa amekuja kwa shughuli nyingine. Alichokuwa anapigana nacho, kama lipo jambo ambalo ilikuwa ni sababu ya wana wa Israeli kupata tabu, sababu ya wana wa Israeli kupelekwa mpaka uhamisho Babeli, sababu ya wana wa Israeli kupigwa na nchi nyingine, ilikuwa ni dhambi. Kwa hiyo Yesu alikuwa yuko pale kwa ajili ya ufalme, lakini akipambana na kiini halisi, kwamba ili uweze kustahili, ili uweze kusimama, lazima upambane na kiini halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza ama tunapokuwa Wakristo, ukiwa Mkristo ukawa Mkristo tu ukaishia hapo, usipotambua siku hii tunayoiadhimisha leo, ukatambua umuhimu wa kuwepo kwa Roho Mtakatifu, utakuwa kama Petro yule wa kwanza. Petro yule ambaye alishindwa kumzika Bwana Yesu, mtu ambaye wamekuwa naye kwa miaka mingi, lakini hakuhusika kwenye mazishi yake, kwa sababu Petro alikuwa hana nguvu, hana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Utaona hapo baada ya Yesu kukabwa tena juu ya ufalme, akawaambia sio wakati wenu kujua, kwa sababu aliona hili la ufalme ambao si wa dunia hii limekuwa gumu sana kwao kujua. Akawaambia mtapata nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia kwenye maandiko uone, baada ya siku ile ya Pentekoste, baada ya kujaa Roho Mtakatifu, fuatilia usikie Petro kama alikaa ndani tena. Petro alihubiri Injili kama hatohubiri. Alipigwa fimbo na kuzuiwa kufanya hiyo kazi, lakini hakuacha. Walifanywa kila linalowezekana. Petro ambaye alishuhudia mtumishi wa Mungu mwenzie anapigwa mawe, anakufa mbele ya watu. Petro ambaye bila shaka alikuwa ni miongoni mwa watu waliokwenda kumzika Stefano, akiona kwamba huyu amekufa kwa ajili ya jina la Yesu, lakini hakuacha. Petro ambaye maandiko ya historia yanaonesha mwisho wa siku alikubali na yeye akasulubiwa msalabani. Akasema, geuzeni, mimi sitaki kusulubiwa kama Bwana wangu mfalme aliyekuja kwa ajili ya kuwaokoa watu na dhambi zao. Naomba mgeuze mimi miguu iangalie juu, kichwa kiangalie chini. Sio Petro yule aliyeacha kumzika Yesu. Sio Petro yule aliyekosa ujasiri wa kusimama. Sio Petro.